Hi guys, welcome to my YouTube channel Yasin Classic TV. So guys, leo at least nimecome tu kuwapatia some little advice jinsi unaweza kuwa successful kwa hii life na zile vitu zenye una plan kufanya, ndo ili ufanikiwe kwa kila shughuli ambayo una plan kufanya. There is some things zenye inabidi usacrifice kuachana nazo guys. Na kabla tujaenda mbali, tujasonga sana, make sure umekimbia hapo YouTube, make sure umesubscribe, share, comment na nita appreciate sana guys. Okay, so kuna vitu kama nne zenye unastahili kuavoid ili life yako ichange na ili hata wewe uishi na kila aina ya mtu. First, kitu ya kwanza lazima upunguze ujeuri. Kubali kuambiwa. The second thing, usijifanye unajua zaidi. Jifanye mjinga siku zote na utaelimika. Jifanye mjinga siku zote na utaelimika. Third thing guys, na tena hii ndo ya maana sana, tujifunze ku appreciate hata kidogo ambayo mtu anakupa. Tujifunze ku appreciate, na I'm sure that appreciation hata mbele za Mwenyezi Mungu atabariki kila njia yako na kila shughuli yako yoyote unafanya. Fourth, tujifunze kuishi na kila mtu. Jifunze jinsi ya kuishi na kila mtu, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee, awe kijana. Tujifunze kuishi na kila mtu, sababu hiyo ni kitu ya maana sana. Endapo utapata shida, vile ulijifunza kuishi na mtu ndio vile utatreatiwa. Ndio maana siku zote tunasema kuwa mjinga kama hujui, kubali haujui uelimike. Kubali haujui ufunzwe. Punguza ujeuri, maana siku zote ujeuri hakuna popote itakupeleka. Kama wewe uko na nia ya kufanikiwa katika maisha yako, discipline. Hata wakati umeenda kutafuta kazi kwa makampuni, chenye itafanya wewe uzidi kupandishwa cheo ni discipline na vile unajicommit kwa hiyo kazi. So guys, hii ni advice ambayo itasaidia kila mtu, sababu kuna story fupi ambayo ningependa kupatia kuhusu maisha yangu, sababu nime experience a lot of things kwa life. There is a time kabla bado sijatoka home, nilikuwa under my parents, na siku zote nilikuwa na side sana pande ya mom, sababu mom alikuwa anani understand kulingana vile mimi mwenyewe nilikuwa nataka. Nilikuwa mvivu, sikuwa napenda kazi. Hata mzae alijaribu kuniambia, sikuwa nasikiza mzae, sababu nilikuwa naamini siku zote niko na mama. Mzae aliishi akiniambia, "Kijana yangu, mimi si ati nakuchukia, mimi najaribu kukutengenezea foundation ya maisha ya mbele, kwa sababu ipo siku wewe utakuwa mzazi na utakuwa na familia yako." Lakini siku zote mimi niliona mzae, it's like yeye ananipigia tu makelele, maana chenye ilifanya mpaka mimi nikaamini mzae ananichukia, it's like kila kitu ilikuwanga Yasin amefanya hii, Yasin wewe umefanya hii, mara kitu kidogo ikihappen, "Wewe kijana, hebu kimbia, angalia mifugo Yasin, kimbia fanya hii." Lakini kwa saizi ndo ninaamini kila kitu ambacho mzae alikuwa ananiambia, alikuwa ameona future. Ndio maana siku zote wanasema wazee wanaona mbali sana kushinda sisi vijana.
Wazee wanaona mbali sana kushinda sisi vijana, sababu mimi niliamini siku zote nitaishi na wazazi wangu mpaka uzeeni. Sikujua kama ipo siku mimi pia nitakuwa na familia yangu ambayo watanitegemea, na ndio nitaanza kuona uzito na sababu ambayo baba yangu aliishi akinirekebisha, nikiona kuwa yeye hananichukia. Alikuwa akiniambia niende nifanye hii, natoroka. Najua hata kama sitafanya kazi, sitapeleka mifugo kuwatafutia chakula, niko sure nikirudi nyumbani nitapata mama ameniwekea chakula. Sababu mimi siku zote nilikuwa na side na mama. Hii story yote nawaambia sababu mimi saizi na experience ile kitu yenye mzee alikuwa ananifunza wakati mimi nilikuwa naona ananichukia. So guys, mimi nazidi kuambia hivi, tujifunze kwa kukaa na kila mtu, tujifunze kusikiza. Kama haujui, kubali uambiwe, kubali uelezwe ili ujue. Punguza ujeuri, punguza majivuno, sababu hayo yote hakuna kwenye itakupeleka. Mimi sikutaka kusikia baba yangu wakati alikuwa ananiambia fanya, lakini mimi kwangu nilikuwa naona labda ilikuwa ni mtoto, lakini saizi ndio ninaona kila kitu ambayo alitaka kuniambia, alikuwa anajaribu kunieleza. Saizi ndio na experience, sababu saizi mimi nishakuwa mtu mzima, najitegemea. Nisipoamuka asubuhi kwenda kutafuta nitalala njaa. Sio maana mimi nakwambia na nitazidi kuambia watazamaji, ukisaidiwa siku zote na mtu, tujifunze ku appreciate. Hata kama amekupa maji, mpe asante, na hata popote unaenda Mungu atakubariki. Tujifunze kutokuwa wale watu wa kueneza uongo kutokana na mimi na wewe. Sasa mimi nimekuchukua kama rafiki yangu, nimekuweka, tumeishi vizuri tukiwa na amani, lakini kitu kidogo imetokea kati ya mimi kukosana, inafikia muda wewe sasa unaona mimi nishakuwa mbaya. Tujifunze kutakia wenzetu mema, ndio hata wewe popote unaenda, hata Mungu pia atakutakia mema. Usipende kuongelea mwenzako mabaya, sababu hata wewe pia utaongelewa mabaya popote utaenda. Umekuja kwangu ukiniuliza jinsi ya kupata samaki, hii samaki yako unaipata kwa jinsi gani? Mimi nimekufunza jinsi ya kuvua na nikakuonesha kona zote, lakini baada ya hapo ushajiona wewe ushakuwa mwenyeji kunizidi mimi, mpaka sasa ushaanza kunidharau. Ndio maana tunasema siku zote tujifunze ku appreciate, sababu mimi ninaongea hii out of experience, na hiyo ndio dunia ambayo tunaishi kwa sasa. Ili tufanikiwe katika hii maisha, kama wewe ni msanii na unataka mafanikio, kama wewe ni actor, wewe ni comedian, wewe ni mwanabiashara, kuna vitu zenye lazima tupunguze. Starehe, wanawake, pombe, ujeuri, majivuno, hakuna popote itakupeleka, na utakuwa unakaribia hii, unaona hapa ndipo nimefika, na hii ndio kitu ambacho mimi nimepigania kwa muda, lakini discipline inakutoa nje, appreciation inakutoa nje, umajivuno inakutoa nje. So siri ya mafanikio na siri ya kuishi na watu, jifanye mjinga siku zote na uelimike. Jifanye mwerevu siku zote na utazidi kuwa mjinga kwa maisha yako yote, sababu unajifanya unajua wakati unajua haujui. Ukiambiwa sikiza, kama unaona hiyo chenye amekwambia haikufurahishi ama haikufanyii nini, hachana nayo, lakini punguza mabishano. Kama unajua hii mawaidha kuna kwenye imekufunza, na imekuguza, tafadhali usikose kusubscribe to my YouTube channel Yasin Classic TV. Enda pale, bonyeza hiyo kipengele, make sure ume like, comment, share to your friend guys. Mimi nita appreciate sana kwa hiyo support. Na bila kusahau pia unaweza kimbia pale YouTube ukasearch The Sixth Classic TV ukatupatia hiyo support yako. Juu without you guys we are nothing. Sisi si chochote. So guys, najua mmenisikiza kwa makini na najua kuna machache ambayo wewe mtazamaji umetoa kwangu na najua itakusaidia. Siri ya mafanikio, na nitazidi kuwakumbusha, siri ya mafanikio: punguza majivuno, punguza starehe, punguza wanawake. Jifunze kuishi na kila mtu, hawe mtoto mdogo, hawe mtu mzima, hawe mtu mnono, mweupe, mfupi. Sisi wote ni binadamu. Kama haujui, kubali kuelezwa. Kubali haujui, jifanye mjinga siku zote na utaelimika. Usisaidiwe leo ukaona ushakita mzizi ukasahau kwenye ulitoka. Ndio maana unasemanga unatema bigijii kwa karanga za kuonjeshwa, na najua wengi wenyu mnajua maana yake ni gani. Usisahau siku zote, usitupe nguo mzee sababu umenunua nguo mpya. Ipo siku hiyo nguo mzee utahitaji, na sababu uliitupa hautaipata. Lakini kama ulihifadhi nguo mzee, hata hiyo mpya ipo siku itakuwa mzee. Na ujue siku itakuwa mzee, hata hii mzee yako ambayo uliitupa utaikumbuka. So guys, mimi naona nikiwachia hapo na nitazidi kuwakumbusha tujifunze kukaa na kila mtu, tupunguze ujeuri, tu avoid kuongelea mwenzako mabaya. Leo umekuwa rafiki yangu, kesho tumekosana, umepata rafiki mwingine, umeenda pale umemwaga mambo yangu, mimi ni mbaya, nilikufanyia hivi. Ni sawa, nilikufanyia hivyo, lakini faida yake ni gani ukienda kunitangaza mbele ya watu? Sababu Mungu peke yake ndiye anajua ukweli, na yeye ndiye atajaji kila mmoja kutokana na makosa yake. So usikuwe mtu wa kujaji mwingine. Ukipatiwa msaada, shukuru hata kama ni kidogo. Jifunze kushukuru, jifunze kusema asante, na Mungu atakuzidishia hata wewe. Popote utakuwa unaenda, mambo yako yatakuwa yanafunguka. Guys, mimi nilikuwa mjeuri sana kwa baba yangu, lakini saa hizi ndio naona umuhimu wa mafunzo yake. Wakati nilikuwa naona ni kama ananichukia, nilikuwa na side sana na mama. Mama alikuwa na ile uzazi, uchungu wa mwana aijuaye ni mzazi. Mama alikuwa na ile uchungu, ndio maana siku zote alikuwa na side na mimi na kunisupport, lakini wote walikuwa wazazi wangu na ninawapenda sana. Saa hizi katika hii mafanikio na hii bidii na hii nguvu yenye niko nayo, ninashukuru wazazi wangu na ninashukuru Mungu. So watazamaji, mimi nashukuru sana kwa wale ambao mtatazama hii mawaida, na najua kuna wengi wenyu mtaelimika through hii. Tujifunze kuishi na kila mtu, awe mtoto, awe mzee, awe mtu type gani, tujifunze kuishi na kila mtu na tutafanikiwa katika maisha yetu. Hiyo tu ndiyo njia kuu ya mafanikio katika hii maisha ambayo tunaishi. Kwa kila kitu, iwe ni kazi, iwe ni actor, iwe ni musician, iwe ni nani, siri ya mafanikio ni jifunze kuishi na watu, jifunze ku appreciate, punguza umavuno, kuwa mjinga uelimike, punguza wanawake na starehe, focus, na usisahau kuwa Mungu ndio anakupa uhai. Mungu ndiye anakupa nguvu na akili ambazo unatumia kwa sasa. Siku zote tumweke mbele kwa kila kitu ambayo tunafanya. Najua wengi wenu mmeelimika Kwa yale machache ambayo nimewaambia. So tafadhali, ili kuisaidia akaunti yangu ianze kugrow, kimbia pale YouTube, make sure umesearch Yasin Classic TV, bonyeza hiyo kipengele, comment, like, share to your friend, bila kusahau pia The Sixth Classic TV is our YouTube channel, na kama kuna any member ana feel like yuko capable to join, the door is always open. Kama we ni actor, we ni comedian, we ni msanii, mnakaribishwa. So asanteni sana. I'm your director Yasin and the video editor wa The Sixth Classic TV. Thank you guys.